Yes, karibu sana katika kipindi chako cha Business Culture, na mbele yako ni mwalimu, unaweza ukaniita business coach ama business trainer, lakini ni mentor na wasaidia watu kuweza kujitengenezea kipato kwa kutumia mfumo wa network marketing. Leo nimekuletea mada hii rahisi sana inayosema umasikini ni nini? Watu wengi wanaposikia suala la umasikini wanawaza katika eneo la pesa, lakini kumbe umasikini wa kweli ni katika eneo lako la ubongo. Pesa sio tatizo, sio tatizo, ila akili ndiyo tatizo. Kwa nini nasema hivi? Kwani ni watu wangapi ambao wewe uliwaona waliuza nyumba za urithi wakapata pesa nyingi, lakini sasa ni maskini? Kwani ni wangapi ambao uliona wamechukua mikopo mikubwa sasa ni maskini? Ni wangapi umeona wamechukua vikoba, pesa kwenye vikoba nyingi, lakini sasa ni maskini, vitu vya ndani vimeuzwa. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ubongo wao haujatengenezwa katika kuongeza akili ya kufanya mtu aweze kufanya kitu. Kwa hiyo masikini ni mtu ambaye yeye anakuwa anapata changamoto ya kufikiria mambo, anashindwa kujua hatua moja kwenda hatua namba mbili kwenda hatua namba tatu. Maana yake nini? Maskini anafikiria hivi, anasema mimi tatizo langu pesa, nikipata pesa imeisha. Haya, baada ya kupata pesa, hatua inayofuata namba mbili ni nini? Tajiri anawaza kuwekeza, maskini anawaza kutumia. Maskini anachukua mkopo kwenye kikoba, anaenda kununua kijola, anacheza mtaani mduara. Maskini huyo. Maskini anachukua mkopo, anaenda kununua meza, anaweka ndani ya TV. Maskini huyo. Maskini anachukua mkopo, anaenda kununua simu nzuri, anahangaika nayo, haimuingizii kitu. Kwa hiyo maskini ni mtu ambaye akili yake inakosa hatua ya pili, inakosa hatua ya tatu, inakosa hatua ya nne. Kwa hiyo kuanzia leo jua kabisa tatizo sio pesa. Watu unaona wanalalamika sana, maisha magumu, wana matatizo ya akili na sio tatizo la pesa. Kwa hiyo leo nimekufundisha kwa urahisi sana umasikini ni nini au maskini ni nani. Yes, ni mwalimu wa biashara, business coach Mbaraka Mbwambo, nawasaidia watu kama wewe kujitengenezea pesa kwa kutumia mfumo wa network marketing. Karibu na wewe niweze kukusaidia. Like, subscribe and share ili tuweze kujifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na biashara. Asante.